Akizungumza na waandishi wa habari, mwakilishi wa mkuu wa mkoa wa Mwanza Hassan Masala amesema zoezi la kukagua sauti ya muziki kwenye baa lilianza tangu tarehe 5 ya mwezi huu, ambapo baa 31 zilikutwa na uzalishaji wa kelele ambazo hazifai na kupigwa faini kuanzia shilingi milioni 2 hadi milioni 5.
Baa hazijafungwa. Watu wanaohitaji kupata vinywaji kwenye maeneo haya bado huduma zinaendelea. Watu wanaohitaji kupata vyakula kwenye haya mabaa huduma zinaendelea. Kilichozuiliwa kwa mujibu wa sheria ni vile vitu vinavyozalisha kelele. Lakini hatua ya pili ambayo baraza pia imechukua ni kulipa faini. Na faini hii ambayo inatozwa kwa mujibu wa sheria na iko kwenye vipengele mbalimbali ambavyo vinataka mtu anayekutwa na makosa aweze kutozwa. Faini inaanza kwa kiasi cha shilingi milioni 2 kwa baa ambayo imefanya makosa ya kujirudia, wao huwa wanatozwa shilingi milioni 5.
Kwa upande wake, meneja wa Baraza la Mazingira la Taifa NEMC kanda ya Ziwa Kayombo Jerome amesema ni vema kila baa ikawa na kifaa cha kupimia sauti ili iwe rahisi kuidhibiti isilete madhara kwa watu wanaoishi kuzunguka eneo hilo.
Kwa kelele inapimwa kwa yule anayepokea, kwa maana mimi niko hapa nazalisha, yule jirani anayepokea ndo tunaenda kupima kule na sio hapa ndani. Hilo la kwanza. La pili kuhusu, kwanza niweke wazi, hakuna hoteli ambayo imefungiwa unless kama inazalisha kelele. Kwa mpaka kwa zoezi letu hili nadhani ni zaidi ni baa ambazo ndo zimetembelewa. Lakini nadhani umesikia kwenye maelezo ya msingi kwamba upande wa nyumba za ibada kuna utaratibu maalum unaandaliwa kwa ajili yao. Huwezi ukafanya vitu vyote kwa pamoja.
Jina langu ni Sofia George, EATV Mwanza.